Kwamba kuna imani potofu inazungushwa na baadhi yetu viongozi kwa maslahi binafsi, kwamba ajira za watendaji zinazokuja kwenye halmashauri ikiwemo wale watendaji wa vijiji eti ni za Wanatunduru. Masikio yangu makubwa kuliko tena. Hili halikubaliki. Tunduru, waheshimiwa madiwani, tuache kuirudisha kwenye ujinga. Sisi ni Watanzania na Watanzania sisi tunaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ndiyo inayoifanya nchi yetu isimame ilivyo. Mimi Brigedia Jenerali Balozi Igugi ninatoka kata gani ya Tunduru ili nije niwe mkuu wa mkoa? Kwamba hicho ndio kiwe kigezo ambacho Mheshimiwa Rais atakitumia wakati ananiteua mimi kuwa mkuu wa mkoa. Sasa kama sivyo, ni haki ipi inayompa mtu yeyote kutaka ajira ya umma iliyotangazwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ngazi yoyote amtake huyo mtu au anatoka Nakapanya au anatoka Tuleani au anatoka Mbesa, ili wewe? Kwani serikali inaajiri ili tuimarishe matambiko? Tunapoajiri wa watendaji wa vijiji, tunataka ndio wasimamizi wa matambiko yetu. Hili hapana, limenisikitisha na nimesema ni lazima tuambizane ukweli. Tunarudishana nyuma kimaendeleo kwa kutaka, nataka mtumishi yule lazima awe ametoka Tunduru, au yule lazima awe Muislamu awe Mkristo, ili wewe mtumishi wa umma ni kwa ajili ya madhabahu, hata kwenye madhabahu. Kwani wanataka ili aje kuwa mtume sijui nabii nani, lazima atoke hapa? Haya yanatoka wapi? Ujima ule tuliouacha wa kikoloni ule ulimalizwa na TANU, tukapata uhuru. Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, Mungu amlaze pema, aliweza kutuongoza kujenga taifa la Watanzania, sio wana Tunduru, sio wana Ruvuma. Kwani mimi hata nahitaji kusema mimi natoka wapi ili wewe tanisaidia kufanya nini? Kunirudisha na nauli kule nilipotoka? Sasa muache watendaji wanaoajiriwa na serikali wanafanya usahili kwa ushindani, halafu mtu mwingine anapita na mdomo mdomo, tunataka Watunduru. Sipendi ubaguzi, nachukia kwa sababu nimeishi huko nje kwenye nchi zinazofanya ubaguzi, sio eneo la kuishi.